Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mkuu wa wilaya ya Ilala Raymond Mushi amewataka wakandarasi wanaopewa kazi ya kufanya usafi kufanya usafi wa maeneo wanaopewa, ikiwa ni pamoja na maeneo ya masokoni kila mara bila kuacha. Mushi ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akishiriki kufanya usafi katika maeneo ya fukwe kuelekea siku ya mazingira duniani Juni 5 inayoadhimishwa kila mwaka duniani kote.
Na kwa sababu uchafu unazalishwa kila siku, hii kazi lazima ifanywe kila siku. Haitoshi tu mkafanya siku moja alafu mkafikiri kazi imeisha. Ni lazima ifanyike kila siku. Kwa hiyo sisi kama viongozi kazi yetu kubwa ni kuendelea kuwakumbusha na kuwahimiza wafanye kazi hiyo. Na tunafurahi nyinyi wanahabari mnatukumbusha kwamba jamani kuna malalamiko hapa na mali ni pachafu, ili watu waamke.
Kwa kweli sasa hivi hali ya mazingira ya manispaa ya Ilala kwa ujumla si nzuri sana, kwa sababu tunakabiliwa na changamoto nyingi mno. Changamoto ya kwanza, ongezeko kubwa la watu ambao kila siku wanaokuja katika jiji la Dar es Salaam. Kwa kawaida mara kama watu 100 wanaokuja, lakini 60 wanaendelea kubaki, wengine wanarudi huko. Kwa hiyo utakuta kwamba watu wanaokuja wanakuja kufanya biashara, na hizi biashara ndio zinazochafua mazingira. Lakini hizo changamoto tunakabiliana nazo sisi kama manispaa, kwa maana ya kuongeza vitendea kazi, kuongeza rasilimali watu, kuongeza bajeti pia, na vile vile kuongeza mbinu mbalimbali kukabiliana na uchafu.
Fukwe zinaathirika sana na kupanda kwa kina cha bahari. Kama ambavyo unaona eneo hili pia kuna ukuta wa bahari wameanza kujenga. Ni kwa sababu ya kuna hii rise of sea level, kina cha bahari kinapanda sana, na fukwe ndo zinaathirika zaidi na pepo kali na mmomonyoko wa udongo, pia takataka, kwa sababu ni maeneo ya wazi, watu wengi wanapenda kutupa taka katika maeneo ya wazi kama haya. Kwa hiyo ndio maana tukachagua hizi fukwe.
Tuendelee na Kurasa. Katika hali isiyo ya kawaida, umoja wa walimu wanaojiita Vuguvugu la Walimu Tanzania VUMAMAWATA leo wamejitokeza mbele ya waandishi wa habari na kutaka mahitaji yao yatajwe na viongozi wanaotangaza nia ya kugombea urais nchini. Wakiongea leo jijini Dar es Salaam, walimu hao wamesema kuwa katika miaka yote ambayo viongozi wamekuwa wakinadi sera zao na kutangaza nia hawawataji walimu, hivyo ni fursa yao sasa kuelezwa kuwa walimu watasikilizwa na mahitaji yao yatatekelezwa.
Tayari mfumo ushatambua kwamba walimu wamechoka hiari. Kwa hiyo yote atakayekuja ni kwamba lazima atafahamu watu wamechoka. Tunapoelekea sasa, walimu wanatambua haki yao ya msingi. Sio, naelewa kaka? Kwa hiyo ujumbe tushaufikisha kwamba tunahitaji, na ndio maana tumeweza kuorodhesha masuala yetu ya msingi tunayohitaji. Kwa sababu unapomzungumzia rais, rais ni taasisi. Hata haya matatizo yote tunayoainisha hapa sio kwamba atakuja kutatua yeye, atatatua na mfumo wake.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mwenge sokoni jijini Dar es Salaam wametaka serikali kuangalia uwezekano wa kuondolewa kwa kero ya maji taka inayoendelea kutoka katika chemba mbalimbali na kuhatarisha maisha yao. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wametaka hali hiyo inayojirudia rudia mara kwa mara ihakikishe inapatiwa ufumbuzi wa kudumu kuokoa maisha yao na hatari ya magonjwa ya mlipuko.
Kwa kweli hali hii imekuwa kama sugu, kwa sababu hii hali inajitokeza, yani kila baada ya siku kadhaa inajitokeza, hasa mvua zinaponyesha. Alafu isitoshe kama hivyo bucha kama hizo unazoona za nyama hapo, watu wanakuja kuchukua bidhaa hapa, vyakula vingi nini, watu wanaingia sokoni. Kwa hiyo kiafya ni hatari sana kwa kweli.
Mimi maoni yangu kwa kweli, ili swala kwamba la haya maji machafu kwa kila siku yanakuja, kwa kweli ya watu mimi nasema kwamba hawajibiki kwa kiasi kikubwa sana, kutokana kama hii hali inatokea mara kwa mara, basi wao wanakuwa wako mbali sana na mazingira haya. Kwa hiyo inahatarisha sana afya za watu. Kwa hiyo kinachotakiwa wawajibike, kama wako mbali sana wasogee, waliona ile tukio na walitatue.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.